Na nashukuru Mungu kwa kweli, mume wangu yuko hapa, wengine wamekwisha kumuona. Baba, ninakuomba tu usogee tu hapa dakika moja. Mtatusamee tulichelewa kufika, na kwa kweli baada ya kipindi hiki tunaweza tukawahi kuondoka. Wale wanaofahamu kanisani St. James tumepata msiba, ni msiba mkubwa sana umetugusa, wa muumini mwenzetu, lakini mwimbaji wa kwaya mwenzetu, na kwa kweli wengine hatukuwepo. Leo ndo tuna nafasi ya kukaa na kulia na wanaolia. Kwa hiyo tutatamani baadaye tutaomba mchungaji utaturuhusu tuondoke. Huyu bwana anaitwa Alan Hiza. Mchungaji pale alisema yeye ana rafiki, ana bahati sana, sijui nini, lakini sidhani kama amefikia. Sina uhakika huo. Yeah, lakini inawezekana hajafikia kwa sababu pia sisi tuna miaka mingi labda kabla yake. Kwa hiyo namtia pia moyo kwamba utafika zaidi ya hizo level ambazo Mungu amekupa sasa hivi. Bwana asifiwe. Amina. Ni mtumishi wa Mungu. Nikimpa maiki kuongea, hiyo ndo wasiwasi wangu kwamba inawezekana akachukua session yote afu mimi nikakaa. Sasa sijui tufanyeje, lakini wasalimie tu vile Bwana atakavyo kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Ameshanionya nisiongee sana na dakika zake alizopewa nafikiri za mchana hivi. Lakini Bwana Yesu siku moja aliwaambia wanafunzi, wakampa taarifa mapepo yametoka na vitu vingine, alafu akamwambia njooni mpumzike kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya utulivu, na huko ndio tulianza kujifunza neno la utulivu. Ukiwa unatumika iwe madhabahuni popote pale, lazima upate muda wa kutulia kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo mna baraka na bahati kubwa sana kupata nafasi ya kutulia. Asante mchungaji na watumishi wote mlioandaa huduma hii. Asante. Na huyu rafiki yangu mchungaji, nilimwambia dakika ile kwamba nilibarikiwa sana kuona anatangaza kwamba, si nimekwambia hapo nje, tunapenda sana kuona ndoa zikiwa zina furaha. Mungu ili agano, ningetamani kuona tunaongea hivyo sana, lakini ni jambo jema kama umepewa ndoa takatifu na mwenzako hajaitwa mbinguni, kiishi kwa kupendana, kwa sababu sio miili miwili bali ni mmoja. Na Paulo alishaonya akasema, hivi nani anaweza akauchukia mwili wake mwenyewe? Ndio kiwango cha kupendana alichokuwa anakikusudia kionekane. Bahati mbaya wakati mwingine hata kwa sisi watumishi, wakati mwingine inakuwa ngumu hata kumbusu mbele ya watu.
Haleluya. Kwa kweli tunasikia kunyenyekea sana, na sio kwamba ni tunaringa au ni sifa, lakini tunanyenyekea mbele za Mungu kwa kutupa kibali hiki. Asubuhi tulipatana kabisa, yeye haji huku, ataenda msibani, ili mimi nije huku, atanileta tu. Alivyofika pale dakika mbili nikasikia anasema, nafikiri ngoja nitakaa kidogo nikusubiri. Kwa hiyo mimi nasikia kupendelewa sana pia, lakini nasikia kupendwa sana, na tunajua sisi wamama tukisikia kupendwa maisha pia yanasogea na kustawi. Sasa ndo tuko kwenye somo tayari. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, kwa hiyo Mungu ametupa baraka ya watoto. Kwa kweli ni watoto wengi ambao Mungu ametupa. Mungu ametupa kuzaa watoto wa matumboni mwetu wawili wavulana, lakini tuna watoto hatuwezi kuwahesabu kwa kweli. Hatuwezi kuwahesabu. Sasa hivi mpaka tuna wajukuu, tunahesabu pia bado tuna wajukuu. Kwa hiyo ukiwa nao, Mungu akikupa mmoja, akikupa wawili, akikupa wangapi, wewe mshukuru. Anayo sababu. Bwana asifiwe. Anayo sababu. Wako watoto wengi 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 sana. Hata kama hajakupa, ujue unao watoto ambao Mungu amekupa. Unao wanaokutazama wewe, ambao wanatakiwa wewe ukiwapa neno, wewe ukiwaangalia, wewe ukifanyaje, Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Kwao hata siku moja usimlalamikie Mungu. Hilo nalo ni somo lingine, kwa sababu kuna watu wana baraka ya kupata watoto kirahisi, tutafika kwenye somo. Lakini kuna watu wana baraka ya kupata watoto kwa kusubiri. Sisi tulionja kidogo ile ya kusubiri, haikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Amina. Haikuwa rahisi, lakini Mungu kila kitu ana sababu, ana makusudi. Tunaweza tukasema mengi sana. Somo tulilopewa ni kutunza na Kustawisha Kazi na Familia. Bwana asifiwe. Mchungaji, nikushukuru sana. Mchungaji Mapundi, nikitaka kumsemea nitamsemea mengi, lakini naomba nisiyaseme yote kwanza leo. Lakini Mchungaji Mapundi ni mdogo wangu. By the way, kwanza huwa ananisalimia shikamoo. Kuna sana shtuka. Sasa mbona mchungaji ananisalimia shikamoo? Huwa napataga, lakini ni mdogo wangu kweli, lakini pia ni mwalimu wangu sana sana. Vingine hata ajui kama amewahi kunifundisha. We endelea tu, endelea tu. Hujui nani anapokea, hujui nani anavuka, hujui. Hujui mchungaji, hatuwezi kumaliza. Kuna wakati wake mwingine. Lakini Mungu akubariki pamoja na mama. Mama Mapundi ubarikiwe sana. Nyie ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu sana. Na niwaambie mimi ni mtoto wa mwalimu na mchungaji. Kwa hiyo watoto wenu sio kina Mary, kina nani, watakuwa hivyo. Watakuwa hivyo. Amina. Mamangu alikuwa mwalimu, babangu alikuwa mchungaji. Lakini kwa kweli babangu alisomea ualimu pia. Kwa hiyo alianza kufundisha kwanza kabla hajaenda kwenye uchungaji. Akaachana na kufundisha akaingia kwenye kuchunga kundi la Bwana. Sasa wakati nimepewa hili somo nikaanza kutafakari, Bwana Yesu, kutunza na kustawisha kazi na familia. Nikitaka nimuulize mchungaji, hivi wewe unavyoniona mimi nimestawi? Lilikuwa ni swali langu la kwanza. Kweli mchungaji, wewe unavyoniona mimi nimeshastawi? Kwa sababu nikajitafakari, lilinipa sana kutafakari. Na ninashukuru kwamba mchungaji ameziita ni tafakari, si ndio? Sio masomo. Inawezekana tumefundishwa sana, tunafundishwana sana, tumefundishwa sana. Lakini hizi ni tafakari. Kwa hiyo tuache ile kwamba tunafundishwa, lakini ni kutafakari. Kutafakari ina maana ukikipokea unajiwekea wewe sasa picha ya kujitathmini. Hivi mimi kweli mimi nimeshafikia level za kutunza na kustawisha kazi na familia kwa pamoja? Bwana asifiwe. Amina. Kwa kweli niliona ni gumu sana. Na bahati mbaya sana nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo sikuwa na muda kabisa wa kujiandaa, sikuwa na muda kabisa wa kujiandaa. Mume wangu anajua nimelala saa 12 kasoro leo. Yaani 12 kasoro ndo ninalala, ndo naingia kitandani kulala. Yeah, kwa sababu sikuwa nimepata muda huko nyuma wa kujiandaa na pia tutaelewa kwenye somo kwa nini kuna wakati inabidi ulale asubuhi, kwa nini kuna wakati inabidi ulale siku nzima tu, yani ulale tu. Yeah, kwa hiyo hayo yapo katika kutunza na kustawisha kazi na familia. Bwana asifiwe. Amina. Nilipopewa tu kutunza, mimi nafanya kazi kwenye mambo ya kilimo. Naweza nikasema ni mkulima. Sasa mkulima asiye na shamba pia saa zingine unaweza ukamuita sio mkulima. Nashukuru Mungu na vishamba vidogo vidogo tu, lakini ni mkulima. Maisha yangu ninakaa na wakulima. Kwa hiyo ukisikia kutunza na kustawi, si ndio? Akili yangu ya kwanza iliingia kwenye shamba. Akili yangu ya kwanza iliingia tu kwenye shamba. Shamba la maharage hili, nikasema ukilipita usi unasema hili shamba aisee limestawi, si ndio? Maharage haya yanapendeza. Kwanza yamenyoka, shamba safi, huyu mwenye shamba analitunza. Bwana asifiwe. Amin. Kwa ilikuwa ni picha yangu ya kwanza tu, ile picha tu ya kwanza tu ya kibinadamu. Nataka tutafakari. Tumesema tunatafakari, eh? Kwa hiyo nikaanza kuwaza, okay, kumbe ninaweza nikapelekwa kwenye picha ya mkulima anavyopambana kutunza na kustawisha shamba lake. Vivyo hivyo mimi hiyo picha niichukue, niipeleke sasa kwenye kazi yangu, niipeleke kwenye biashara yangu, niipeleke kwenye familia yangu. Ilikuwa ni picha ya kwanza tu ya kawaida iliyonijia, lakini nafikiri ilikuwa pia ina maana sana. Mnakumbuka pia Mungu alishamwambia Yeremia, nenda tu utamkuta mfinyanzi. Anaendelea na shughuli zake, anamsemesha Yeremia. Tunakumbuka hiyo hadithi, eh? Ehe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupeleka popote au ukaona kitu chochote tu, kwenye hicho kitu Mungu akakusemesha. Unaweza tu ukamwangalia huyu kaka tu hapa, Mungu akakusemesha kitu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusemesha wakati wowote. Unaweza ukaliangalia shamba pia akakusemesha. Kwa hiyo ukiliangalia tu hili shamba, unaweza ukaona namna gani huyu mkulima ambavyo yuko serious kuhakikisha shamba lake ni safi, halina magugu, kuhakikisha kama ni mbegu anatafuta mbegu iliyo nzuri, kama ni kuotesha anaotesha vizuri kwa kufuata taratibu, kama sijui ni chochote kile kinachohitajika kwenye shamba anakifanya.
Kwamba anapambana kutunza ili aweze kustawisha. Bwana asifiwe. Amina. Sasa sisi wote hapa najua either utakuwa, hakuna mtu asiye na kazi. Ile biashara tunasema mimi nipo tu sina kazi, si ndio? Hakuna mtu asiye na kazi. Either una kazi ya kufanyaje? Ya kuajiriwa, si ndio? Walioajiriwa kama mimi, naomba tu nijue tuko wangapi. Kwa mikono tu. Tulioajiriwa sisi, yani ambao kwa kweli tunategemea mwisho wa mwezi. Unajua pia na sisi huwa tunasemwa semwa sana, yani kwamba kama vile yani hatufai au kunako hakufai. Kuna siku tutakuja kulizungumzia hilo, pia kuna maana yake. Lakini wale ambao ni wafanyabiashara pia kama mimi, amina. Wale ambao anasema sina kazi, sina kazi, sina kazi. Ehe, hana kazi kabisa. Nikisema huna kazi, unamaanisha huna hata ng'ombe, huna hata kuku, si ndio? Huna kazi, yani huna hata watoto wa kuangalia pale nyumbani, huna kazi. Ndio naotaka tunyooshe mikono. Sitegemei kama yupo, si ndio? Inawezekana huna kazi ya kuajiriwa sasa hivi, maombi yako ni Mungu akupe kazi, si ndio? Inawezekana ndio sasa, na kwa kweli ni maombi yetu kwamba Mungu atupatie kazi. Lakini kazi pia inatafutwa. Jamani, kazi inatafutwa kwa bidii sana. Tutakuja kuongea hapo mbele. Bwana asifiwe. Amina. Lakini picha za kwanza ndo hizo. Kila mtu anatamani awe na kazi nzuri. Kama ni biashara, kila mtu anatamani awe na biashara yake ikue, lakini istawi, si ndio? Familia. Nani hatoki kwenye familia? Wale boys wa praise, vijana wangu wa praise, ninaomba muwakusanye huko waliko warudi hapa ndani kwa jina la Yesu. Tunajuana, sisi ni waimbaji. Mpo eh? Sisi vijana waimbaji huwa tunajuana. Tukimalizaga kuimba tunajuaga huwa tunaendaga wapi. Kwa hiyo naomba kama kuna ambaye yuko huko tu nje, njoo tu. We njoo tu, kuna kitu utaokota. Bwana asifiwe. Amina. Sasa kila mtu anatamani awe na familia. Lakini kwambie, kila mtu anatamani awe na familia iliyo nzuri. Kila mtu anatamani awe na familia iliyo yenye furaha. Kwa hiyo hata ukimwona mtu familia yake haina furaha, usiwe haraka sana kumsema au kufanyaje. Kama unaweza kumwombea, muombee. Kama unaweza kumshauri, mshauri. Kama unaweza kusema naye, sema naye. Kwa sababu ni tamanio la kila mmoja. Ninaamini hivyo. Hakuna mtu anatamani kuvuruga familia yake. Kila mtu anatamani awe na furaha huku, awe na furaha huku. Lakini pia lazima tujue kwamba hivi vitu vyote vinategemeana. Mwambie jirani yako kwamba vinategemeana. Ndiyo, kazini kunategemea nyumbani. Mwalimu Alaike alituambia hapa alivyoingia benki, yule mtu akamzidishia hela. Ni kwa sababu tu ya stress alizotoka nazo wapi? Nyumbani. Ndio maana mwalimu akamwambia, rudi. Rudi wapi? Rudi kazini. Ya, kuna wakati inafika unarudi kazini. Sasa maisha kawaida kabisa, maisha yaliyotuzunguka. Nataka tuongee vitu vya kawaida kawaida kabisa. Maisha yaliyotuzunguka kawaida, Bwana asifiwe. Yamezungukwa kwenye mambo unafikiri makubwa hayo, yanaweza yakawa manne, yanaweza yakazidi, lakini utalikuta liko ndani ya hayo mafungu. Either tunaishi ndani ya familia, si ndio? Lakini pia tuna kazi au biashara, ndio? Lakini pia tuna jamii inayotuzunguka. Jamii hapa ninamaanisha kabisa majirani, si ndio? Majirani waliokuzunguka, marafiki, kuna huduma na kanisa. Maana hivi vitu vyote hatutakiwi pia kuvisahau. Kwetu sisi Wakristo hatuwezi kufanya mengine yote tukasahau kwamba tuna huduma au tuna kanisa. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo ukiangalia maisha yetu kwa kweli yamebebwa na haya mambo makubwa makubwa manne. Na yote yana mambo yake. Na yote yanakuhitaji wewe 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 wewe. Yaani ukiangalia familia, either una mke au una mume au una watoto, si ndio? Ukija kwa ndugu sasa, una ndugu, kuna mjomba, kuna shangazi. Na sisi wa Afrika sasa, sisi kwa utajiri wa ndugu ndio swala tulilonalo. Na ni swala zuri sana, usije ukaona kama una laana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafikiri akiwa na ndugu wengi wanaomtegemea ni kama ana laana fulani hivi au kama ana nini. Tutaona neno la Mungu linasema nini. Lakini haya yote yanatuangalia sisi.
Haya yote ni maisha yaliyotuzunguka. Yaani mama hapa, mama ana ndugu, si ndio? Ana watu wa kumwangalia, ana watoto wake, ana marafiki, ana nani. Ukienda huku kwenye jamii sasa ndo usiseme kuna vikoba vinakusubiri, si ndio? Kuna chama, labda sijui tunakutana kila mara moja kwa mwezi, usipokuja sasa shughuli yake utapigiwa simu, utalipa faini, sijui utafanyaje. Yote haya yanakusubiri. Yote haya yanakusubiri. Kuna saa tunasema jamani, social life mbona inatuvuta sana, kuna sherehe. Na siku hizi sasa sisi sherehe ndo usiseme tunaanzia ubatizo na yenyewe tunataka tuifanye kitu kikubwa, mpaka unapata stress, mpaka unapata pressure. Tena ubatizo nimeenda mbali sana, tunaanza na mbesi. Mimi nikishajifungua ninaenda ninaanza na mbesi, nikitoka kwenye mbesi nitabatiza, nikitoka kubatiza kipaimara. Mtoto huyo huyo ni mmoja, si ndio? Kipaimara, akimaliza kipaimara atamaliza sijui darasa la 7, atatoka kila graduation, ninahitaji watu, ninahitaji nini, huyo ni mtoto mmoja. Haya, nimepewa watoto watano. Wote hayo yote yanatuzunguka na tunayahitaji. Bwana asifiwe. Amina. Lakini pia kazini tuna waajiri, kuna waajiri wengine ni pasua kichwa. Ukienda kazini yani unahisi kama vile umeingia kama vile jehanamu. Mambo yaliyotuzunguka ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amin. Mambo yaliyotuzunguka ni mengi sana. Sisi tulioko kwenye huduma sasa, kuna wale waliobahatika wako kwenye huduma full, lakini na wenyewe wanayo mambo mengi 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 mengi. Lakini kuna wengine hayuko kwenye huduma, lakini ndio hivyo watakuwa. Kuna wengine hapa wamesema wanaimba kwaya, watatakiwa kuondoka waende kwenye nini? Kwenye kwaya. Zote zinawasubiri na vyote lazima vitimizwe, na mtu ni wewe wewe mmoja. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo mambo yaliyotuzunguka katika hali yetu ya kawaida ni mengi, ni mengi sana. Sasa mimi nikawa nina maswali tu ya kwangu tu, ninajiuliza. Inawezekana na wewe pia huwa unajiuliza. Hivi kweli inawezekana mimi nikaweza haya yote niliyoyataja hapa mwanzoni? Kweli mimi naweza nikayatunza? Lakini pia yanaweza yakastawi. Bwana asifiwe. Amina. Leo tutazungumza tu kazi, familia, si ndio? Tutazungumza mawili, labda tutabezi sana hapo kwenye kazi na familia. Hatutagusa kwenye marafiki, social life za huko, hatutagusa mambo ya kanisani na huduma, lakini tutagusa tu vitu hivi viwili na vitatufikirisha sana. Lakini pia nikawa nasema, okay, kumbe hivi vyote ni vya muhimu. Kumbe hivi vyote mimi natakiwa nifanyeje? Nihusike na nifanye inavyotakiwa, ndugu asinikasirikie, mume asinichukie. Yote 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 ananihitaji mimi. Bwana asifiwe. Amina. Hivi kumbe ni muhimu? Hivi kumbe ni lazima yani? Kumbe ni lazima. Nilikuwa tu, yani, tunajiuliza tu na kila mtu natamani tutafakari na tujiulize. Lakini pia baadaye nikasema okay, sawa. Okay, ni muhimu, ni lazima. Hivi mimi nafanya nini? Mimi kama Yesu gani nafanya nini? Mimi nakuhakikishia ukijipima kwenye mzani unarudi kwa Yesu unasema Yesu nisaidie, kumbe bado. Bwana asifiwe. Kumbe bado, kumbe bado. Mimi nafanya nini? Naweka nguvu gani pale? Ninaweka nguvu gani kwenye familia yangu? Ninaweka nguvu gani kwenye ndoa yangu? Kila siku tunaongea ndoa zinasumbua, ndoa, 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 ndoa. Na ukiongea ndoa kila mtu huwa anamwangalia mwingine. Bwana asifiwe. Si tunajua eh? Yaani tukiongea habari za ndoa siku zote, kesi zote za ndoa ambazo mimi nimeziona kwa umri wangu huu, ni huyu anamsema huyu, huyu ni huyu, si ndio? Hakuna kesi inayorudi kusema lakini mimi sijafanya 1 2 3. Labda mimi ninatakiwa kufanya 1 2 3 na sijaweza kufanya. Sote tunamwangalia fulani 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 fulani. Lakini leo natamani kila mtu ajichunguze mwenyewe, kila mtu ajiangalie mwenyewe kwamba okay, mimi natakiwa kumbe kufanya kitu cha ziada, na ni kitu gani hichi cha ziada ambacho natakiwa kufanya? Je, ni gharama gani ambayo natakiwa niingie ili niweze kustawi, ili niweze kutunza kile ambacho Mungu amenipa? Kwa sababu masomo yote ya mwanzo yameshatuonyesha, sina haja ya kurudi, kwamba Mungu ametuweka kwa sababu. Bwana asifiwe. Mungu ametuweka kila mahali kwa nini? Kwa sababu. Lakini mwisho nikawa nasema okay fine, kama Mungu ametuweka kwa sababu, si ndio? Si lazima ana maelekezo? Bwana asifiwe. Lazima ana maelekezo. Yaani Mungu kama amekupanda mahali atakupa maelekezo. Si amesema kwanza kwenye neno lake, Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likifanyaje? Likikutazama. Simple. Kwa hiyo kumbe sitakiwi kuhangaika sana pia kama sijarudi kwa yule aliyeniweka. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo tulikuwa tunasema ukitaka kubalance haya yote, kuna saa unajikuta unapwaya. Kwani nyie hamjawahi kuona kuna mtu yuko vizuri sana, yani vizuri sana kazini, yani ni anafanya vizuri? Si mnaonaga? Mimi naangaliaga watu wengi sana kwenye makazini, yani they are excellent, super, yani unakuta mtu ni CEO wa sehemu fulani, ukimwangalia jamani ana perform. Yani unaona hivi hivi, unasema jamani na akili, jamani nafanya vitu nini nini. Njoo nyumbani utasikia oh, amemtelekeza mke, sijui watoto amewaacha, sijui watoto wanalia, sijui kimepanda kimeshuka. Kuna nini? Hatujawahi kujiuliza. Jamani, mimi kitu kinanisumbua sana. Kinanisumbua. Kama kuna kitu kinanitesa ndo hicho. Inakuwaje? Mbona mtu ana akili nyingi? Ana akili. Hivi unajua ana akili. Yaani kuna mtu unaona kabisa yani hili jitu lina akili nyingi, linafanya mambo makubwa nini na nini, lakini ukifika nyumbani sifuri. Bwana asifiwe. Lakini hivyo hivyo unakuta mwingine nyumbani, si ndio? Nyumbani kabisa yuko vizuri, watoto anawatunza, anafanyaje vizuri. Akienda huko kazini, ye kila siku ndo ana waku. Yani ndo sifuri yani. Yani haperform, anafanyaje? Tunawezaje tukabalance haya maisha? Je, inawezekana? Na kama inawezekana tufanye nini ili iweze kuwezekana? Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine anafanya kazi anajiumiza sana, lakini labda alitakiwa kuna vitu vingine aviache, kuna vitu vingine awachie wengine, au kuna vitu vingine afanyeje, anashindwa kwenye swala zima la kubalance. Kwa hiyo maisha mazima yameleta madhara mengi sana kwa sababu tu tumeshindwa kuwa na uwiano mzuri kati ya mambo ya kifamilia na mambo ya wapi? Ya kazini. Angalia tu sasa hivi dunia yote, sasa hivi Tanzania ndo kama vile tumefunguliwa macho deep. Ushoga, ushoga, usagaji, ushoga, usagaji. Kwani umeanza leo? Fikiri hizi dalili tulikuwa tunajadili jana na mume wangu, hizi dalili za kuwaacha tu vijana, yani tumewaacha tu. Watoto wa kiume ndo tumewasahau kabisa, yani ndo tumewasahau sisi, effort zetu zote ziko watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike. Tumewasahau. Yani mtoto anakuwa kama sio, yani kama sijui nisemeje, yani tumemwacha. Lakini huyu huyu ndo tunataka kesho aje kuwa baba bora, si ndio? Huyu huyu akipata mtu wa kumshawishi tu kidogo akaenda sasa huku ndiko siko, watu wote tunakimbia, jamani tumerudi Sodoma na Gomora. Ndio tumerudi Sodoma na Gomora, lakini inawezekana kuna mahali tumekosea sehemu fulani huko nyuma kwenye malezi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imeleta matatizo mengi, matatizo ya ndoa, hayo ndo usiseme, tukiongea hapa hatuwezi kumaliza. Familia zimetengana, matatizo ya malezi ya watoto. Siku hizi kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Mtu anafanya kazi labda sana, amepata stress nyingi, anakuja tu mwanamke akimgusa tu hivi kidogo, ti shamkata sikio, wala sijui kashakata mkono, sijui leo sikia, sijui kule amefanyaje. Akili imevurugika. Bwana asifiwe. Amina. Akili imevurugika. Lakini shida ni nini? Inawezekana hatujavipima hivi vitu vyote na kuviona kwamba vina uwiano na vinatakiwa viende kwa pamoja, na labda tunatakiwa turudi kwa yule aliyetupa hivi vyote. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo sisi tukiangalia kuna hizi pembe tatu hizi. Hizi pembe tatu ni muhimu sana katika maisha yetu. Na kwa kweli pembe tatu zote hizi ambazo tunasema okay, kuna kazi na biashara, kuna familia, kuna kanisa na huduma, vyote hivi ni muhimu. Lakini unaweza visiwe muhimu au usivifanikishe sana kama utashindwa kumweka Mungu katikati. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na hii kwa kweli niwaambie, wala hakuna anayeepuka. Unajua kuna saa unaweza ukasema labda mchungaji ana bahati sana. Mimi nawaambia ni mtoto wa mchungaji kabisa. Kwa hiyo ninajua wachungaji wako bize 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 na kondoo, yani kuna saa wako bize na kondoo na sisi ndo hatuwaonei kabisa hata huruma. Hata saa ngapi utampigia simu mchungaji saa 8 za usiku, hata ukienda wapi mchungaji mchungaji mchungaji. Mwisho wa siku uliza watoto wa wachungaji wanaotaka kuwa wachungaji, Huwa tuna grupu letu la watoto wa wachungaji. Kuna wakati huwa tunakaa tunajadili. Kuna wakati huwa tunakaa tunajadili, jamani, huu wito vipi? Mbona tunaona wachache sana wanaingia huku kufuata nyayo za baba na mama. Wanasema we, acha kabisa. Lakini kuna watoto wamepotea kabisa, kabisa, kabisa. Na ukiangalia baba ni mwadilifu sana. Yaani mchungaji yuko committed na kondoo wake kabisa. Lakini inawezekana wanamchukua. Mimi ninashuhudia kuona watu wanakuja mpaka asubuhi. Yaani wanakaa mashauri, wanaongea mpaka mnaamka asubuhi, wako ofisini bado wanaongea. Mashauri labda sijui ni ya ndoa, sijui ni ya familia, sijui ni ya nini. Yuko busy. Lakini sasa tunahitaji sana maarifa ya huyu. Huyu aliyetupa hizi huduma, huyu aliyetupa hizi kazi. Bwana asifiwe. Amina. Na mimi ninakuhakikishia inawezekana. Bwana asifiwe. Mwambie tu jirani yako kwamba inawezekana. Hivi unafikiri Mungu amekupa kazi ili ukose ufalme wa Mungu? Ili uharibu ndoa yako? Kwa sababu ukweli ni kwamba ukiharibu ndoa, si unajua ufalme wa Mungu hauko, eh? Si ndio? Si ndio? Wababa nyie si mnajua kuna mstari kabisa unasema yani ukiharibu huku kwetu. Si ndio? Maombi yanafanyaje? Yamewekwa ukuta ti. Utaomba, utazunguka, utaomba, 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 umeshaharibu. Mume wangu ni shahidi, kuna watu tumewasimamia ndoa, tunahangaika sana. Tunahangaika. Na tunamwambia baba ni machozi ya mke wako, ni machozi. Yaani ungeweza kugundua hili kwamba haya ni machozi ya mke wako. Hakuna kumove, hutamove mimi nakwambia. Bwana asifiwe. Amin. Sasa kwa sababu hiyo, si bora tu tutafute uwiano na tubalance. Lakini pia atakayetusaidia kubalance ni huyo aliyetupa. Haiwezekani kabisa akatupa kazi ili tuharibu ndoa, haiwezekani. Haiwezekani akatupa ndoa ili ukose kazi. Utawalisha nini watoto au huyo mke utamtunzaje au huyo mume utamtunzaje? Bwana asifiwe. Amina. Mwambie tu jirani yako haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tumtegemee yeye kupitia neno lake, atuongoze na ni namna ya kuishi na kutunza na kustawisha nini hizi kazi zetu na yote ambayo ametupa. Si ndio? Hapa nimeshasema kusudi la Mungu sio kufanyaje jamani? Sio kutaka sisi tukose, kwa sababu Biblia imeshatuambia. Sawa? Kama utaandika hiyo mistari utaandika, ukitaka pia tunaweza tukakutumia. Lakini Yohana 3 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo, katika mambo. Haleluya. Kama wewe ukiona unaendelea unakubaliana na kila kitu, wewe simama tu. Sawa eh? Sisi tumekubaliana tangu mwanzo eh? Ukiona kana kuja kuja simama. Ukiona kana kuja kuja wewe simama. Lakini Biblia inatuambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika nini? Katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanyaje? Inavyofanikiwa. Lakini Biblia inasema Luka 9:25, kwa kuwa itamfaa nini mtu aupate ulimwengu wote? Yani we pambana, lala saa 11, amka saa ngapi sijui usiku, na mabiashara huku na huku nini, umepata magari, umepata majumba, umepata nini, umepata vyote, afu ukaishia kukosa ufalme wa nini? Itakufaa nini sasa? Na kuipoteza nafsi yako mwenyewe. Haiwezi kuwa na faida yoyote. Bwana asifiwe. Kwa sababu amesema hivyo, lazima anajua. Hakuna neno lililokuwa kwenye Biblia lisilokuwa na nini. Biblia inatuambia kila andiko lililoandikwa kwa pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona tu ameandika kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kumbe okay, kumbe kuna kufanikiwa katika mambo yote. Sasa mimi ya kwangu yote yamefanikiwa? Tunajipima tu, ninaanza okay, kazi. Hivi nimefanikiwa kweli? Ah, bado. Najiona bado. Kuna mahali natakiwa nifike. Nafikaje? Nimepungua wapi? Nafikiri kati ya vitu vingi ambavyo wanadamu hatuvifanyi mara kwa mara ni kujitathmini. Nafikiri mchungaji umewahi kufundisha hilo somo kwenye zile klipu unazoturushia. Ni kujitathmini, kujifanyia self evaluation, kujitathmini.
Ni kitu kizuri sana. Ukijitathmini utaona ni wapi umepungua. Na uzuri Mungu huwezi kumficha chochote. Yaani huwezi kumficha chochote. Ukajitathmini utasema, Mungu mimi hapa hapana. Nilikuwa nawaambia watu mimi yani nimejitathmini, kuna siku nimeanza maombi ya kuomba Mungu aimprove Kiingereza changu. Si tunaelewa? Yani nimeangalia. No. Hiki Kiingereza changu cha kiaya cha yes, ya, going, sijui nini, no. Lazima tufanye. Wewe Mungu wewe si ulichafuaga lugha, kuna kipindi uliamua ukavuruga lugha, kila mtu akawa anaongea lugha ya kwake. Sasa unaweza ukaimprove Kiingereza changu. Lakini kujitathmini na ukiomba, lakini kuna matendo sasa. Okay, ana improveje? Lazima ufanye nini? Ufanye mazoezi. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo Mungu kama ametupa kwa kweli, kama ametupa haya, amesema Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Na plani ya Mungu kwa kweli sio kufanikiwa kitu kimoja na kingine kikakufa. Ukijitathmini ukaona kimoja kinafanikiwa kingine kimekufa, jua tuna shida mahali tu. Na unaenda honest mbele za Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kwenda mbele za Mungu. Unajua anakujua tu. Yaani hata ufiche haisaidii. Kwa kama kuna mahali ambako unaweza ukaenda yani hivyo, yani hivi nilivyo hivi. Mungu mimi sijui Kiingereza, nisaidie. Mungu mimi kwa kweli kuandika kwangu wala sioni kama kunaweza kuconvince yule boss. Hebu nisaidie. Mungu mimi kwa kweli nina kahasira. Yaani nimewekwa pale reception lakini kila mtu analalamika. Sasa watu wakiona kila mtu analalamika, kila mtu analalamika, anakimbia. Roho ya kukataliwa ninaikataa katika jina la Yesu. Ninavunja roho za kukataliwa in the mighty name of Jesus. Please mpendwa, hebu tujitathmini. Bwana asifiwe. Amen. Chochote kile unachoona kinakuwa kinyume, hakiko sawa. Anza na wewe kwanza kabla hujamwangalia huyo shetani aliyekuletea hiyo roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Amina. Tunaongelea ustawi katika kazi, ustawi katika biashara. Kwamba kwa nini wanaenda kwa fulani tu? Mbona wanaendaga kwa fulani tu? Pale kwetu Moshono huwa kuna duka moja yani ndo linajaa, yani sijui nikwambieje. Lakini sasa nenda, sisi tunaendaga. Kuna saa mnatoka kanisani, sigari imejaa watoto kanisani. Mnapitia, ngoja tupitie kwa fulani tukachukue labda kitu. Ushachukua anakuja, tajiri yangu, tajiri vipi? Aise sijakuona siku nyingi. Sijui nini na nini. Hivi nyewe watoto hamjambo? Hatujambo. Hebu waleteni pipi. Anachukua anajaza, oh, pipi watoto wote. Na gari zima wanagawiwa pipi, chukua pipi. Ah, hii pipi ya kizamani, hebu chukua hii pipi nzuri. Gari zima. Alafu baadaye tutaanza kusema oh, ni so, oh, sijui anafanyaje. Kesho na kesho kutwa watoto wote, hakuna mtu anataka kununua sehemu nyingine. Atataka aende kwa nani? Kwa fulani. Bwana asifiwe. Amina. Lakini sasa akija kwangu, mimi ndo nasema oh, mi bwana nilikuwa na, sio nilikuwa, nina duka. Mama mchungaji ulikuwa unatoa mfano, nina duka. Nina binti mmoja nilimweka. Hamna rangi niliacha kuona. Hamna rangi niliacha kuona. Hivi ulishawahi kuona unaingia dukani mteja anasema usinisumbue nimelala? Kwani maduka mengine huyaoni? Unaweza ukafikiri ni story. Zamani nilikuwa najua ni story. Story kabisa, nilikuwa najua watu huwa wanasemaga ni story. Lakini mimi imenitokea na mwaka haujaisha. Kwani maduka mengine ameyaoni? Bwana na nyie mnazidi kunisumbua. Mimi nimepumzika sasa hivi. Anategemea mshahara. Na sasa unamwambia sasa, si umeona hatuwezi kuendelea tena. Hatuwezi kuuza, hatuwezi kufanyaje, umefukuza wateja wote, kwa hiyo inabidi uondoke. Machozi yake sasa. Oh, mimi watoto wangu, unajua mume alinikataa, sasa nitafanyaje? Ah, kumbe mume alikukataa. Kama ni attitude hii. Tulikaa siku moja na mume wangu tukasema kama kweli huyo mume I wish nimuone, nimwambie ulifanya sawa. Yaani ulifanya sawa kabisa, haiwezekani. Kuna saa anaweza akakujibu hata wewe, yani anakujibu jibu moja, wewe si ndo bosi wake. Anakujibu mpaka unashtuka unasema hivi ni mimi ameniambia au ni nini? Ndo sisi sasa ambao tunaomba Mungu atupe kazi, si ndio? Tunaomba Mungu atupe wateja, tunaomba Mungu Tustawi kwenye kazi zetu, lakini hatujitathmini kuona tunafanyaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye jibu la kila kitu, na akisema anakufanikisha katika mambo yote, anamaanisha anakufanikisha katika mambo yote. Tutapitia maeneo machache, machache sana kwa ajili ya muda wetu. Tutaangalia eneo la familia kidogo, tutaangalia eneo la kazi kidogo tu, kwa sababu kazi pia tumeiongea sana nadhani tangu asubuhi. Kwa pale tutapita haraka haraka tu kwa sababu ya muda. Familia ina maeneo mengi, si ndio? Wangapi tunaamini kabisa kwamba familia tumepewa na Mungu? Nani anaamini kabisa yani familia au ndoa ni institution ya Mungu mwenyewe? Watu wote tunakubaliana hivyo, si ndio? Tunakubaliana hivyo. Kwa sababu hiyo tunarudi pale aliyekupa, fata maelekezo. Bwana asifiwe. Yaani lazima kuna maelekezo ya kunifanya mimi nistawi. Kwa sababu amesema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote, na hili nalo liko kwenye yale yote, si ndio? Kwa nini mimi langu lina shida? Inawezekana ina shida tu kwa sababu sijamsamehe. Yaani sijamsamehe mume wangu, kweli amechiti, ndio kachiti, na kweli mume wangu ni anapenda wanawake wengi. Sawa. Sasa issue iko kwa yeye, issue iko kwangu. Bwana asifiwe. Ni gumu, ninajua ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sipendagi sana kuongea mambo ya ndoa. Sipendi kusema za ukweli, sipendi kufundisha mambo ya ndoa. Nawaambiaga hata wasichana wote waliopitia kwangu, wote waliopitia kwangu, kwamba mimi sitakufundisha. Na bahati ya kuwa nimewasend off wasichana kadhaa, lakini nawaambiaga siwafundishi. Maadamu umekaa na mimi hata mwaka, ninaomba unisome. Yaani nisome mimi upate mafunzo yako, uende uka-apply. Lililo zuri chukua, lililo baya liacha papa. Unisome mimi, lakini mimi sitakwambia ukienda huko sifanya hivi, mume sijui umfanyeje, 1 2, weka hivi, sijui kitanda sijui kiwe hivi, sijui nini nini. I say sina hiyo karama. Bwana asifiwe. Amina. Sikubahatika kupewa hiyo karama. Lakini ninachojua ndoa ni maisha. Ni maisha, na Biblia inasema watu wakutazame wewe, si ndio? Ili wamuone Kristo. Kwa mimi natamani na kila siku kwamba nitazame mimi, itazame ndoa yangu, umuone Kristo. Natamani iwe wishi ya kila mtu. Bwana asifiwe. Itazame mimi kwenye kazi yangu, umuone Kristo. Nitazame mimi kwenye biashara yangu, umuone Kristo. Ninawaambiaga kila siku, hasa watumishi, vijana, waimbaji wa nini, waimbaji sana, naongea nao sana, kwa sababu pia na mimi ni mwimbaji wa kwaya, kwamba nisiwe sababu ya Kristo kutukanwa. Bwana asifiwe. Mimi Ayesiga nisiwe sababu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikanigharimu, inigharimu tu hata fedha ngapi, ili tu nisiwe sababu Kristo atukanwe kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Kila mtu akiadhimia hivyo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye nini, kila mtu akiazimia hivyo kwamba mimi nisiwe sababu ya mtu kutukanwa, mimi nisiwe sababu ya Kristo kufanyaje, kudharauliwa. Swala la ndoa ni swala sensitive sana. Ni swala zuri, si ndio? Yaani ni zuri. Vijana ambao hamjaingia kwenye ndoa tunawaambia hivi, sawa? Vijana ambao hatujaingia kwenye ndoa, naomba nione basi kama mpo, ili kama tuna address fulani tujue tunaelekezea wapi. Haleluya. Tuko wengi, tuko kadhaa. Ndoa msiogope. Bwana asifiwe. Dunia ina mafundisho mengi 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 sana kuhusiana na ndoa, lakini fundisho liko kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Na kama tunataka tu balance kwenye ndoa, tukubali, tukatae. Tusipofuata hivi, pale nimeandika submission and love, mimi naona ndo msingi na ndicho Kristo alichoagiza. Unajua pale angesema mwenyewe, angesema mtu mwingine ingekuwa ni issue. Lakini Biblia tu inasema, iko mistari mingi sana. Wakolosai 3:18, si ndio? Enyi wake fanyeni, tufanyeje? Tufanyeje? Na waume wafanyeje? Sio tunaimba kila siku, si ndio?
Kubalance kuko hapo. Yaani kustawi kumebebwa tu hapo, yani. Kumebebwa tu hapo. Sasa of course ninaelewa siku hizi kama kuna andiko ambalo mtu angetamani walibadili ni hili. Ni hili na lile la kuachana. Yaani watu wangekuwa na uwezo wa kulibadilisha kabisa wakaliondoa tip lisionekane kwenye Biblia. Ni haya maandiko mawili. Mwanamke kumtii mume na mwanaume kumpenda mke wake. Lakini vitu vilivyobebwa kwa kuangaliana na kwa uhitaji, yani Mungu alivitoa kabisa akijua kwamba ni vigumu na akijua kwamba akikupa agizo ina maana ukiona limekuwa gumu, okay. Uliniagiza mimi huyu mtu ni mtii, mbona kama hapa ninashindwa kutii? Mungu atakwambia tii mama. Kuna siku Mama Samia alituambia hadi yeye anatii. Sasa ni nani rafiki yangu ambaye hata hatujamfikia huyu Mama Samia? Nilikuwa tunasema huwa tunatembea na principle ya queen and king, kwamba kuna hii ni mistari, si ndio? Enyi wake watiini waume zenu, Waefeso 5:22 inafahamika sana, si ndio? Waume tuwapende, wawapende wake zao, si ndio? Lakini ndoa na iheshimiwe na watu wote. Siku zote nasema tu neno wote, usijitoe. Sawa? Ukiona tu neno wameandika wote, anza na wewe. Simple, hesabu inakuwa rahisi. Kwa sababu watu wengi tunapenda ndoa zetu ziheshimiwe, si ndio? Lakini sisi wenyewe hatuziheshimu ndoa zetu. Mimi kuna baba aliniambia kabisa akasema, yani nikwambie, yani njoo nikwambie shemeji, mimi nampenda eti huyu mke wangu. Yani ninampenda. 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 Hebu ona, njoo uone, nimempa hiki, nimempa hiki, nimempa hiki, nimempa hiki. Nikamwambia we, nani amekwambia mama anapenda material? Kupenda ni kumpa nguo, ni kumpa simu, ni kumpa nini? Mpende. Yaani kumpenda aone kabisa kwamba unampenda yeye fulani. Hawezi kukuona una fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, alafu bado unasema tu unampenda, haiwezekani. Kwa hiyo jamani, hii ni mizani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Sitamani kukaa, nimwambia sipendi kufundisha mambo ya ndoa, sipendi. Kwa sababu ninajua ni jambo ni gumu, ni sensitive. Tamanigi wachungaji wapambane nalo wenyewe. Lakini ni muhimu sana, na kwa kweli bila kuwa na ndoa iliyosimama hatuna kanisa. Bwana asifiwe. Hatuna kanisa kabisa. Hebu niambie sasa hivi, kaa waulize wasichana wangapi wanataka kuolewa. Mimi nakaa na wasichana. Bwana asifiwe. Ninakaa sana na wasichana, naongea sana na wasichana. Wasichana wetu, vijana wetu wamekata tamaa ya kuoa na kuolewa. Nadanganya. Nadanganya wadada mlioko hapa. Kwa sababu ulimwengu umewavuruga. Sio tu ulimwengu, wakija sasa kanisani, wanaona mbona na kanisani kuko hivi. Wakija tena na kwa watumishi, wanaona mbona na mtumishi fulani na fulani na fulani. Na watu ambao wanapenda kusambaza habari mbaya za watumishi. Yaani kishatokea mtumishi kafanya hiki basi ndio sekunde moja dunia nzima imeshajua. Lakini bila kuwa na mizani. Niwaambie msichana unayetaka kuingia kwenye ndoa, kama huwezi kumtii yule unayeingia, yule ambaye utaingia naye kwenye ndoa, usiingie. I tell you. Yaani hiyo haina kupepesa macho sasa. Hiyo haina kupepesa macho wa dada wangu wazuri. Kama huwezi kusubmit. Tena nikwambie, kutii labda inawezekana ni neno rahisi rahisi, lakini Kiingereza kinatumia submission. Hivi unajua submission ni karibu kabisa hata kupiga magoti chini hivi. Submission. Kwa sababu yeye ni kichwa, ni mfalme. Tumia tu mfalme. Maana anasema kama kumtii bwana wako. Mbona mfalme unamtii? Mbona akija rais hapa utamtii? Hivi unajua rais anatiiwa hadi wanaume yani. Sasa hivi hadi wanaume wananyenyekea. I say, mimi sijawahi kuona. Aje waziri hapa. Nenda ofisi za serikali. Mimi juzi nilikuwa Dodoma hapo. Watu yani wanatetemeka. Yaani unajua ni anatetemeka. Akipata simu ya waziri ni dakika hiyo ngoma imeisha. Tunavyotetemeka hivi tukiwa kazini mada.
Hivi na mabosi wetu, si ndio? Kwa nini yule wa nyumbani unashindwa kumtii? Kwani kuna nini? Kwani kuna nini wapendwa? Hebu tujitafakari tu, tujitafakari. Hatufundishi ndoa leo, lakini tunafundisha kubalance familia. Kwa sababu ndoa ndo msingi wa familia. Bwana asifiwe. Kwa kweli, yani tusiposema tutakuwa tu tunapapasa tu. Tunapapasa. Kabla tujafika kule kuanza mashauri mpaka watu wanauana, mpaka mimi sijui. Yani kama mngekuwa mnajua wachungaji wanapokeaga mashauri gani. Mimi nilipokuwa mdogo kweli nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Lakini nafikiri kadri tunavyokuwa sasa, si ndio unakutana na watu wengi, ndio unaona hivi huyu anaweza kafanya hili, hivi huyu anaweza kafanya hili. Yani tunachohitaji sisi ni kusameana tu huku ndani. Yani hakuna aliye kamili, niwaambieni tu. Msamee tu, msamee. Hapana bwana, yani ameniletea hadi mwanamke ndani, ndio, we msamee. Alafu uone hamleti tena. Bwana asifiwe. Amina. Kubalance ndoa kuna muhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Anza na wewe kwanza kwamba okay, mimi natakiwa kufanya nini? Mungu nisaidie. Kutii ni kugumu, amenifanyia 1 2 3 ni mabaya. Na msameheje na kutiije? Anza na huyu aliyekupa huyo mume. Mungu atakuonyesha namna ya kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimemwambia King kwamba jamani ni mfalme tu, yani tukubali tu wa mama. Yani regardless wewe ni una cheo kikubwa sana, si ndio? Au una hela nyingi sana, kwamba mimi nina hela ndio, lakini yule jamaa ni mfalme. Sasa tukija kwa wafalme, wafalme wenyewe, please, hebu behave kama mfalme pia. Vijana tupo, si ndio? Wababa wenzangu, wababa mpo? Ehe, hebu tuwe wafalme. Mimi nakwambia ukiwa mfalme huwezi kumuonea huyu queen. Treat her as a queen, then na yeye atakutreat kama mfalme. Bwana asifiwe. Amina. Yesu asifiwe sana. Amina. Tukitoka kwenye ndoa tunakuja kwenye watoto. Mama ameongea, kuna wengi nafikiri waliotangulia pia tumeongea swala kidogo tu la malezi. Biblia inatuagiza kulea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji amesema siku hizi wazazi hatulei. Ametunyokea, hatulei. Yaani sisi wazazi tunajua kuwa mzazi, yani kuwa baba, kwani ada sijalipa, uniform zote si anazo. Yaani ndio hicho tunachojua kwamba kuwa baba ni kuprovide yale mahitaji. Hilo ni moja, mpendwa. Lakini Biblia haijaishia hapo. Bwana asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo. Hilo neno mlee, mlee, mlee. Kuna wengine tukifikiria tu kulea tunawaza tu fimbo. Mimi bwana jamani, mimi sijui nimeogopa fimbo sana. Jamani mimi nilikuwa naogopa fimbo nyie. Niwaambie. Na bahati nzuri sikuchapwa sana. Na mama yangu sikumbuki literally kuona akinichapa. Sikumbuki. Na kwa sababu pia alikuwa mwalimu na nimesoma shule ambayo alifundisha, nimekaa miaka karibu 20. Amefundisha ile shule, hakuwahi kumchapa mtoto shuleni. Huwezi amini. Lakini hizo adabu hao watoto, yani ni yule mazaa ambaye yani wote waliopita kwake wamenyooka hivi. Sio, umenielewa? Wamenyooka hivi. Lakini kwa nini hajatumia fimbo? Sikatai, Biblia inasema tusimnyime mtoto mapigo, si ndio? Tusimnyime mtoto mapigo. Jana tulikuwa tunajadili, tulikuwa njiani. Tulikuwa tunasema kumbe kuna saa zingine kwa kweli tunawachapa watoto out of our own stress. Si ndio? Yaani sisi tuna stress zetu, tuna hasira zetu. Sijui baba kafanya 1 2 3. Sasa huyu akikujia sijui nini nini. Kwani na umefanya hivi? Kibao tayari, si ndio? Lakini kulea ni zaidi ya kuchapa. Sawa, msimnyime mtoto mapigo ndio. Kuna makosa lazima mtoto achapwe. Hiyo sikatai. Pia mimi sio muumini wa kuchapa. Kwanza sikumbuki nimechapa lini. Sikumbuki nimechapa lini. Lakini najua ninaweza nikalea. Ninajua ninaweza nikalea. Lakini pia na kuchapa ikibidi nitachapa.
Lakini sio tukifikiri kulea watoto. Yaani wewe huyu mtoto akindoa chape. Haya sasa umemchapa, amekuwa. Mbona amekuletea mjukuu na hajaolewa? Mbona sijui amekuwa mvuta bangi? Mbona sijui amekuwa nini? Kama kweli fimbo peke yake ndio inasaidia. Bwana asifiwe. Si mkasema sasa huyu mama hataki tuchape, yeye anajifanya watu wa kisasa, hawataki kuchapa watoto, sijui watoto wanakuaje. Hatuongelei kuchapa. Tunaongelea Biblia inavyosema kulea ina maana gani? Bwana asifiwe. Amina. Kwamba kulea ni zaidi ya kumchapa mtoto. Kulea ni zaidi ya kumpa mtoto school uniform, ni zaidi ya kumlipia na school fees, ni zaidi ya kumpa chakula. Bwana asifiwe. Amina. Ambao wazazi wengi tunaona sisi ndio jukumu letu. Mimi nimeshamaliza kazi yangu na wewe ukafanye kazi yako sasa. Nenda. Si ndio tunavyoaga tukiwa ukienda shule huko sekondari. Nimepambana. Afu si umeona nilivyopambana eh? Nimepambana, nimepata ada. Sasa nenda. Lakini yule mtoto umeshamuita, umeshakaa naye kwamba unajua wewe umri wako sasa hivi unaingia form 2. Ukifika form 2 mwili wako, si ndio? Mwili wako una mabadiliko 1 2 3. Kwenye haya mabadiliko kuna namna utajisikia. Kuna namna utasikia mwili unabadilika. Na ukisikia mwili unabadilika, fanya 1 2 3. Ukisikia moyo wako umemtamani mkaka fulani vile, nimemwona nimemtamani, ujue ni kawaida. Mwili unabadilika, Mungu yuko kazini, anakutengeneza kuwa mama baadaye. Bwana asifiwe. Amina. Sisi wasema ole wako ucheze na wanaume, uniletea aibu hapa. Full stop. Jamani, si ndivyo tulivyolelewa? Si ndivyo tulivyolelewa? Ehe, ole wako ucheze, ndo umekuwa. Umesikia? Ndo umekuwa. Tena hata hutaki kabisa hata kuongea naye. Mimi labda mama fulani kaongee naye huyu amekuwa. Au baba unasema mtoto wako kashakuwa, huyu unavyomuona huyu kashakuwa, hebu kaseme naye. Lakini kuambie baba uliyeko hapa, ungeweza wewe kuchukua hiyo role ya kuongea na binti yako, si ndio? Niliona clip moja juzi, sio juzi, masiku kadhaa ilikuwa inatembea, baba anaongea na kijana wake. I say, nilimtamani sana yule baba. Binti yake amekuwa sasa, ameanza kuwa na period, kwa hiyo wamemkalisha chini, akamuita kabisa yeye na dogo zake, njoo, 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 njoo. Ehe, unajua hii sasa ni umri fulani itakuwa hivi. Mpaka niliona aibu, kachukua hadi pedi inavaliwa hivi, inawekwa hivi. Mpaka sasa hivi sasa mama yuko wapi? Mbona sioni akichukua responsibility? Lakini hivi vitu tusiwaachie, tusiwaachie. Mama anasema, mwalimu anasema hapo, mama mchungaji, tumewaachia sana. Hiyo ni pati ya kulea, ni sehemu ya kufanyaje? Ya kulea. Nimewambia mimi naongea na wasichana, msichana mmoja akaniambia, si unajua watoto wa siku hizi hata Kiswahili hawataki kuongea, si ndio? Ananiambia, mom, how can I deal? How can I Yes. Hello. Ananiambia, how can I deal with an African parent? Anasema, Bwana asifiwe. Kivipi? Yeah, yani kila ninachomwambia mimi naona kama hataki kunisikiliza na yani hanisikilizi. Yani nikianza tu kusema ameshaanza kupiga kelele. Ameshaanza kupiga kelele. Ni ndo wasichana wetu sasa. Tukumbuke mazingira tuliolelewa sisi wapendwa ni tofauti sana na kizazi hiki, si ndio? Kizazi hiki kina utandawazi mwingi, kizazi hiki kina elimu nyingi sana kuliko tulizozipata sisi. Zamani hata jirani yako alikuwa ni mama yako, si ndio? Zamani jirani yako kabisa alikuwa ni mama yako, alikuwa ni baba yako. Mimi nakumbuka kuna jirani yetu mmoja, si alikujaga nyumbani bwana anamwambia mama anichape, baba anichape sijui. Eti anasema huyu mchape. Nimeona wavulana fulani wanamuita kule. Kwa hiyo mchape. He? Sasa mama nafikiri pia alitumia akili. Akamwambia hebu niambie Aisi, ni kina nani hao walikuwa wanakusemesha? Sasa sisi tumekaa kwenye shule, unajua ni watoto, tumelelewa kwa shule za sekondari ambazo ni boarding. Ile shule wote walikuwa ni wavulana, si ndio? Sisi ndo tuko kwenye nyumba za sasa visichana ndo vinakuwa kuwa. Unaelewa?
Sisi sasa ndo tunakuwa kuwa kwenye nyumba za walimu. Kwa hiyo ukipita tu unaenda sijui kuchota maji, lazima utaitwa, utafanya, si umeelewa? Sasa yeye akiona ameshaenda kumwambia mama mchape. Lakini nafikiri mama yangu pia alikuwa na hekima ya Mungu. Alikuwa tu anatukalisha chini, anatusemesha, anatusemesha. Tunavuka. Bwana asifiwe. Amina. Kulea. Bwana Yesu asifiwe. Kulea, kuchapa kupo, lakini niwaambie pia kuna umri huchapi tena. Si ndio? Nyie si mmeona sasa hivi. Haya, ameshakuwa form 2, form 3. Si ulikuwa unamchapa zamani? Sasa hivi anafanya makosa uchapi tena. Hapo ndio hutaki kabisa hata kuongea naye. Tuna binti jirani yetu, unakumbuka jirani yetu pale, binti yake alipewa mimba akiwa ndo amemaliza darasa la 7, ile anasubiri kwenda form 1. Mpangaji wake bwana. Mpangaji wake akakapa mimba kale kasichana. Sasa mimi nikatamani kuongea na kale kabinti. Nikamwambia hebu njoo tuongee. Of course ilikuwa ni kesi, maana wanasema sijui alimbaka, alifanyaje, kwa hiyo ikawa kesi iko polisi, kesi kubwa sana. Imagine mtoto ni mdogo, binti wa kuingia form 1. Nikamwambia hebu njoo tuongee. Tumeongea, tumeongea, lakini point ya yule binti alikuwa anazunguka, akirudi tu pale ananiambia, unajua mimi mama hana muda hata na mimi. Hana muda na mimi. Na nikwambia wewe mama hajaajiriwa. Maana si mnasema tulioajiriwa ndo hatuna muda na watoto. Hajaajiriwa. Yupo nyumbani. Ikifika saa 6, saa 7 anatembeza ndizi zake, anatembeza maparachichi yake, ndo kazi yake anafanya. Anaongea, akiongea anasema yani mimi pale, mimi mama hana muda na mimi. Kwa hiyo mimi yule baba alikuwa anakuja, anafungua ule mlango anaingia, saa zingine ananiambia oh sijui nimsaidie, sijui kuwasha gesi, neno haya, unaweza kuelewa? Ya, unaweza kuelewa. Lakini ni nini? Muda. Muda, muda, muda. Na niwaambie kizazi hiki inawezekana kabisa sisi tulivyolelewa ishu ya mzazi kukupa muda labda haikuwa ishu kubwa sana, inawezekana kwa sababu jamii yote ilikuwa imetuzunguka, si ndio? Hata kama mama hayupo, lakini kuna baba mdogo, kuna shangazi, kuna nini, wote wale watakupa muda, watakupa maneno ya hekima, watafanyaje. Lakini kwa mazingira yetu ya sasa si ni tofauti wapendwa, si ndio? Sasa huo muda lazima tutafute muda, na mtoto wala hataki muda mwingi, anataka dakika zako chache tu, quality time tunaita, just a quality time. Mpe muda baba, mpe muda huyo binti, mama mpe muda huyo kijana wako au binti yako, muda tu mdogo, piga naye tu story, hata kama pale mnapika unapiga piga tu story nini nini, utashtukia ameshatiririka mwenyewe anasema. Kwa hiyo tunahitaji muda. Kwenye muda ni swala la msingi sana. Muda, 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 muda. Mimi bwana nakumbuka, pamoja na kwamba mimi babangu alikuwa ni wale wachungaji conservative. Wale conservative, yani ni wale kwanza wameshikilia, yani ule ni uruteli huko ndani na ana misingi yake, ana nini na nini. Lakini ninakumbuka baba kututengenezea bembea. Ninakumbuka kuturusha, kuna siku alinirusha mpaka nikaruka huko nikataka kuvunjika mguu. Maana yeye alikuwa anarusha sana, yani kwenye, si unajua bembea za kizamani za unafunga kwenye miti kamba kamba, unafunga na nani na mbao huku chini Si ndio? Sijui wale wa zamani, unajua nikisema zamani na mimi na yeye ni wa zamani kidogo. Mimi ni wa zamani kidogo nimegundua. Lakini ndo zilikuwa bembea za zamani. Siku hizi si unajua zimeshatengenezwa ziko special. Lakini zile za kwetu mimi nakumbuka kulikuwa na mti pale mbele. Kwa ametufungia hapa, amefunga pale, anatengeneza hiyo bembea anaturusha. Hivi unajua mimi kile kitu sikisahau mpaka leo. Na hakuwa na muda na sisi kihivyo sana. Kwa sababu mimi ameanza kusoma. Yaani si alikuwa anafanya kazi ya ualimu akaacha. Kwa hiyo ikabidi aanze aje kusoma Makumira. Enzi hizo hakuna simu, hakuna nini. Miaka 5, akija ni mara moja kwa mwaka, si ndio? Lakini huo muda aliokuwa akiupata, ninakumbuka anatupeleka picnic. Siku hizi hamna picnic, lakini enzi hizo sisi tuliokulia ziwani tulikuwa kwenda picnic kama watu walioenda Zanzibar. Hata sasa hivi watu wengi wanapenda kwenda baharini pale au ziwani nini, wanatandika mikeka yao, wanakula. Kwa hiyo mzee alikuwa anatupeleka, ila sasa yeye picnic zake mlikuwa mnaenda kwenye vituo vya kanisa, labda ni kituo cha kulelea watoto yatima, si ndio, cha kanisa. Kwa Mtawaangalia watoto yatima, lakini mkimaliza kuna nenda mnakaa na utulivu wenu nyie tu kama familia. Mmebeba chai kwenye dumu, dumu la lita 5, mmebeba chai, mmepika mandazi, mmepika nini, mnakaa chini mnakula. Sisahau mpaka leo. Bwana asifiwe. Tunaongelea quality time na watoto wetu. Kustawisha na kutunza jamani, hatujatoka kwenye mada, si ndio? Bwana asifiwe. Tunaweza tukakaa sana hapo kwa sababu nafikiri tunahitaji tena. Sasa niwaambie, kipindi hiki tunahitaji hiyo zaidi. Ninajua tuko busy. Tuko busy. Kwa kweli tuko busy, ni kweli, na mimi ninakubali. Hata mimi niko busy. Yaani tena sijui ndo nisemeje. Mimi mume wangu anafanya kazi Kigoma, huyu Kigoma. Ndio maana akija lazima hata mjini utatukuta tunafatana kama kumbi kumbi yani. Yaani ndo nimempata na yeye ndo kanipata. Sasa mnafanyaje? Kwa hiyo mtaenda huku, mtaenda huku, story zote za wiki nzima, mtapiga story zote, mtafanyaje? Huwezi kuwa na muda wa mambo mengine. Kwenye kwaya walishaga niambiaga, we Iza akiwepo ujagi mazoezi. Naambia ndio, siwezi. Na mnajua. Wananiambia kabisa. Lakini hawa jamaa wanahitaji muda. Ndoa pia inahitaji muda wapendwa. Na muda sio hela. Kwa maana ya kwamba unaweza kusema mimi sina hela bwana. Sina hela ya kumtoa out. Sina, simuende tu pale nani mkae. Pale wapi kuna kuaga na kivuli kizuri, si ndio? Si wanakaa, kwani pale wanachaji? Si hawachaji hata hela, si ndio? Hawachaji hata hela. Lakini watoto wanahitaji muda. Juzi tu mimi nakumbuka mtoto wangu ametuambia walikuwa sijui wanaenda trip ya shule. Trip ya shule, walikuwa wamepanga trip ya shule iwe tarehe 1 mwezi wa 6. Sasa yule mtoto wetu wa mwisho ni Emmanuel. Yeye huwa vitu vyake anataka viwe systematic, yani anataka ajue ratiba yako. Sasa ameshajua sisi ni watu wa titi titi titi. Ananiambia baba nipe ratiba yako. Kwa sababu ukimuuliza ratiba ya baba yake anajua yupo lini, ataondoka lini, na akienda kule atakaa muda gani, atarudi lini, na anataka umwambie hadi saa utakayorudi. Yaani okay, nitarudi Jumanne. Jumanne saa ngapi? Jumanne saa 12. Saa 10. Sasa ule wako uje saa 1. Utahitaji kujieleza. Ulisema unakuja saa 12, mbona umekuja saa 1? Unatoa kabisa maelezo. Sasa wamepangiwa trip tarehe 1. Akaniambia mama, naomba ratiba yako. Tarehe 1 utakuwa na kazi gani? Nikamwambia tarehe 1 sina kazi, nitakuwepo. Akasema hapo sawa. Nikamwambia unataka nini? Ninachotaka tu ni kunipeleka tu, yani ni trip za shule. Yani kumtoa tu nyumbani kumpeleka pale shuleni. Hiyo tu. Sasa wewe sema ni deko, si ndio? Wewe sema ni deko, si tunaongelea habari ya time, si ndio? Tunaongelea habari ya kutoa muda. Yaani wewe, si tunaona kitu cha kawaida. Lakini yeye ndo anakithamini kuliko vitu vingine vyote. Sijui umekuja, sijui umebeba, sijui ni mafuta au umebeba sijui mchele wa Mbeya, sijui umeleta nini, sijui nini. I tell you it's none of his business. Sio biashara yake kabisa. Yeye anataka kumpeleka kule. Sasa bwana, ikatokea kwamba trip imebailishwa, imesogezwa mbele. Trip imeahirishwa. Anajua lakini ratiba yangu. Trip imeahirishwa, anatakiwa aondoke tarehe 4 juzi. Sawa? Tarehe 4 juzi, mimi nishamwambia tarehe 4 na tarehe 5 nitakuwa Dodoma. Umeona? Na nina kazi 1 2 3. Sasa ile amekuja kutoka shule ananiambia mama, hebu njoo, I have something we need to talk. Ehe. Tunakaa ehe. Sasa trip wameahirisha, hebu angalia. Ile anacho tu ni ile safari yako ya Dodoma bado ipo. Yaani kwamba yeye ya kwake si imesogezwa, kwa hiyo vimeingiliana. Sasa safari yangu. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa nafanyaje? Nikiangalia ile barua ya shule, trip ni tarehe 4. Baba hayuko. Sasa nikasema sasa kwa hiyo inakuwaje? Ananiuliza, kwa hiyo itakuwaje? Nikamwambia okay, sasa usijali, nitatafuta mtu wa kukupeleka. Haya. Baadaye napita naona mtu amekaa kwenye kochi analia. Analia. Mzee vipi? It is not fair. It is fair. Nini it is not fair?
Wewe dada Seno ulimpelekaga. Kwa hiyo alivyokuwa anaenda trip wewe ulikuwa unampeleka alafu unakuja kumchukua. Kaka Elisha alivyokuwa anakuja trip wewe ulimpeleka alafu unakuja kumchukua. Sasa mimi wote hampo. Unajua ni kitu eh? Sasa African woman, si ndio? Tunarudi sasa African woman, anamwambia acha ujinga. Sawa? Bwana asifiwe. Ile wanaoita African woman. Kwa kweli hicho kitu mimi nisingeweza kumfanyia mama yangu, si ndio? Kwanza unalia lia hivi, unalia, unalia, eh? Aina kibao kimoja tu au jicho tu. Unaongea kibao, jicho tu, yani kuangalia utanyamaza tu. Lakini sio kizazi hiki wapendwa. Bwana asifiwe. Sio kizazi hiki. Kizazi hiki kinahitaji hekima sana. Sasa bahati nzuri Mungu alinisaidia. Tukasema sasa hebu ngoja tumpigie baba simu tujue ratiba yake. Akasema mimi najua ratiba yake haji. Nikamwambia ngoja tu tumuulize, tukampigia. Kwa kweli hakuwa na mpango, alikuwa na ratiba nyingine. Mzee aliahirisha. Aliahirisha. Wiki hii hakutakiwa kuwa hapa, akaja. Hili tu. Hivi unajua ni anampeleka wapi? Kumtoa Moshono, kumpeleka Santa Monica. Sasa we sema ni ya kizamani, lakini yeye, yani yeye ndo anaona ndo kitu cha maana. Hasa sasa Mungu naye ni wa ajabu. Juzi sinajua baada ya kuona mafuriko yamekuja na nini, shuleni juzi wanawaletea barua, tumecancel trip mpaka mvua ziishe. Kwa hiyo mzee tumemwacha na machungu yake, tumemwacha na machungu yake. Yes. Sawa. Tunajua muda unasogea sana. Lakini point yetu ilikuwa kwenye malezi, si ndio? Kama kweli tunataka kutunza na kustawisha malezi, tuelewe kipindi tunachopitia, sawa? Tuelewe hao watoto Mungu aliotupa. Lakini tuelewe pia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu halimaanishi kwamba kulea ni kufanyaje. Kulea ni kufundisha, kulea ni kuona, kulea ni kumrekebisha, kulea ni kumtia moyo, sawa? Lakini kulea ni mfano bora. Hiyo sikuiongea. Watoto wanakopi sisi tunafanya nini. Bwana asifiwe. Wanakopi sisi tunafanya nini. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ndio hicho hicho atakachokifanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa na muda na asifiwe sana. Nimekaa sana hapo, inawezekana labda Roho Mtakatifu alitaka tunani hapo. Kwenye ndugu sitasema sana kwa ajili ya kuokoa muda, sitasema sana, lakini iko wazi, Biblia inasema asiyewajali wa kwao, si ndio? Amefanyaje? Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale walio nyumbani mwake hasa, walio nyumbani mwake hasa, amefanyaje? Amefanyaje wapendwa? Tena amekuwaje huyo mtu? Inatosha, si ndio? Hiyo inatosha. Biashara ya kwamba oh, nimemlipia ada, ukiniambia ananijibu vibaya, ukiniambia mimi yule nimeinvest, mimi yule amekuja kusomea kwangu, eti anakuja kusomea kwangu afa ananiletea masharti, sijui anafanyaje, kwa hiyo simsaidii tena. Mama ameikana imani. Iko mifano mingi sana ya kwenye Biblia. Tutawapa hiyo mistari ili tusiendelee. Lakini naipendaga sana Malkia Esther. Kumbuka Malkia Esther aliingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria, kwa sababu tu ya ndugu zake, si ndio? Na unajua alisemaje? Alisema hata nikifanyaje? Kuna mstari wa 16 alisema hata nikiangamia nifanyeje? Na niangamie. Alijikana, yani alijisacrifice, nitaenda. Mfalme akiniua aniue. Ni kwa sababu ya nini? Watu wa nyumbani mwake. Bwana asifiwe. Sitaeleza sana hapo, lakini kuna umuhimu sana wa kujali watu wa nyumbani mwako. Bahati mbaya sana kizazi hiki cha sasa hivi, kwa sababu of course ya hizi shida nyingi sana za mambo, sijui ndugu labda wanaharibu watoto, wanafanyaje, lazima pia tutumie akili sana ya namna ya kuwalinda na kuwatunza watu wa nyumbani mwako. Lakini isiwe sababu ya wewe kutokuwasaidia watu wa nyumbani mwako. Isiwe sababu ya wewe kutokuwatunza watu wa nyumbani mwako. Eti kwa sababu siku hizi wajomba wanabaka bwana watoto. Si umsaidie kule kule aliko.
Si ndio? Au siku hiyo akija mjomba, lala na watoto wako. Najua huko pata wageni ambao kidogo tunakuwa na wasiwasi. Njoo, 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 tutaweka godoro hapa na sisi tutalala hapo. Kwani shida iko wapi? Bwana asifiwe. Amina. Nehemia utasoma pale kwamba alifanya mengi sana. Of course tulisema Malkia Esther, tumemsema kidogo Nehemia. Nafikiri kuna mtu ambaye alifanya kwa viwango vya juu. Sijui kama nani yake nimeiweka hapa. Yusufu, mnakumbuka asubuhi tumeongea habari za Yusufu, si ndio? Tumeongea habari alivyotendewa ubaya, si ndio? Ukirudi kule mwisho, wakati Yusufu anajionyesha kwa ndugu zake, unakumbuka kilichotokea? Unakumbuka alivyowafanyia ndugu zake? Yaani aliwatendea. Kwanza aliwaandalia kalamu, wamekaa. Wote wanakula naye meza moja. Wale waliofanyaje? Ile asubuhi tulipita tukaona ule ubaya waliomtendea, si ndio? Ndugu wa damu, lakini alikula nao nyumba moja. Kilichonimaliza mimi mwishoni ilikuwa ni mstari wa ngapi nafikiri? Eti akaenda, eti akawapa ardhi. Akamwambia mtaishi hapa. Umenielewa? Yaani akawapa eneo kabisa, mtaishi hapa, sijui mtafanyaje hapa. Unaweza usielewe. Wewe umefanyiwa nini bwana na wewe ndugu yako? Bwana asifiwe. Wewe umefanyiwa nini mpaka usimsamee? Umetendewa ubaya kama aliyotendewa Yusufu? Hapana. Umefika kabisa mahali pa kumwacha baba yako aomboleze siku 30. Analia, wamekutupa kwenye shimo, wanajua mzee wako analia. Yaani kwanza Yusufu si hakumtendea kwanza, hawakumtendea Yusufu peke yake. Walimtesa yule mzee, si ndio? Kama ingekuwa siku za kuishi si ajabu walizipunguza kidogo pale. Kuna mtu amekutendea ubaya mkubwa, unyama mkubwa kiasi hicho, wewe unashindwa kumsamehe ni ndugu yako. Bwana asifiwe. Kustawisha familia. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, kazi. Kustawisha kazi kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Nimesema tu mambo yanayoweza tu kukusaidia. Mambo tu yanaweza kukusaidia ili kazi yako istawi. Cha kwanza nisema fanya kama kwa Bwana. Hivi mnajua sisi ni watumishi hata kama tuko nje ya utumishi. Bwana asifiwe. Sijui kama unaibeba kwa thamani hiyo. Mimi siku nilipotambua kwamba kumbe hichi ninachokifanya ni utumishi, niligundua nina kahofu fulani hivi kwenye kazi. Mume wangu ananijua, kuna sana niambia wewe unapenda mno kazi. Ni kweli. Na kila mahali nitakapo nikikutana mimi na wakulima, watu wanakwambia oh, wakulima wabishi, wakulima sio, kuna saa mnakaa vikao hapa eti vigumu. Changamoto, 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 changamoto. Wakulima sio wamefanyaje, sio nini nini. Twende. Simple tu. Ni kibinti tu akitaka kumheshimu yule mzee, kinajiona kimesoma sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu mnaohudumia watu? Watu tunaohudumia watu. Jamani, kama kuna eneo limepigwa, ni eneo la huduma kwa watu. Wengine huduma kwa wateja somo kabisa. Yaani customer service ni somo kabisa. Yaani kwamba hili litakuwa somo la siku tatu, tuna customer service. Na customer ni kokote, mimi nikwambie. Customer huwe unafanya biashara, customer una watoto wako wale pale kwenye daycare yako, wale ndo wateja rafiki. Wewe badilisha pamba, ikiwezekana, ndio? Mama akija akute katoto kameng'aa, kameoga, kamefanya, ndo mteja. Fanya kama kwa Bwana. Katoto kana changamoto. Unajua kuna saa vitoto vina changamoto labda ya kuzaliwa, si labda amefikisha miaka 5 lakini hawezi kujihudumia mwenyewe. Sio tumeona eh? Unaweza ukamnyanyapaa ukafanyaje? Si ufanye tu kama kwa Bwana. Mbona tena nilikuwa nasema kwa watoto yatima tunasema tunatoa misaada tunafanyaje, lakini kumbe tunao yatima wengi ndugu zetu nani nani kwenye kazi kwenye nini, lakini hatuwaoni. Lakini ikifika saa ya kupeleka kwa wahitaji sasa ndo sisi tunaopenda picha tutaona tumepiga picha, tumeposti, tumefanyaje, ni sawa. Lakini huku kwako umefanyaje? Bwana asifiwe. Amina. Tulikuwa tunaongea fanya kama kwa Bwana. Chochote kile fanya kama kwa Bwana. Unahudumia watu, fanya kama kwa Bwana. Bosi amekuja, jamani kuna mabosi vichaa. Mimi nafikiri kama kuna mtu amewahi kulia kwenye kazi, kulia.
Unaelewa kulia machozi kwenye kazi? Hiza ni shahidi. Kuna siku nilienda nikamwambia moyo unapasuka, moyo unapasuka. Kuna siku tuliandika huyu baba huyu, tuliandika barua ya kuacha kazi, mchungaji. Tukasema asa, si unajua mwanaume hapendi mke wake anyanyaswe, si ndio? Kwani wanakunyanyasa nini? Kwani ukikaa huwezi kula? Huwezi kufanyaje? Acha. Tukakubaliana, tukaandika na resign. Tumeenda sasa. Nimefika ofisini, nimekaa. Nafikiri sasa Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha. Siku zote usifanye maamuzi yoyote ukiwa na hasira. Bwana asifiwe. Usifanye maamuzi yoyote ukiwa na hasira. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali ufanyaje? Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa. Huo mstari mimi unanibeba sana. Yaani maamuzi yote yale utakayoyafanya, hakikisha hayana hasira mbele yake. Hata kama una haki, by the way, hata kama una haki, Mungu huwapinga wenye kiburi. Wewe umefanya tu kwa kiburi. Anza kuwaza wale watu tunaowalipia ada, hiza mwenyewe ataweza kweli? Nikaanza kupiga hesabu ndugu na jamaa na marafiki wanaotutegemea, 1 2 3, nikasema we, hapa tutaenda kuzua disaster. Tulia mama. Machozi yapo, utalia, utafuta, utarudi, utajikunguta, utaendelea na kazi. Utamuomba Mungu akusaidie. Kwani Mungu akisema atupe uvumilivu maana yake ni nini? Ndio hivyo. Leo bosi anakuvuruga, anafanyaje, unaenda unalia, unalia. Mimi Christ Church, watu wa Christ Church simple. Ile cathedral ile saa 7 ile, yule mlinzi mimi ananijua. Nilikuwa na muda wangu yakini zidi. Nimeshakimbia pale di ti ti ti. Ninalia. Sasa hata siombi. Yaani ninalia we. Nikimaliza kufuta machozi, najiweka sawa. Paka paka poda kidogo, narudi kuchapa kazi. Iko siku Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Kuna bosi anakunyanyasa, sijui kunafanyaje. Iko siku Mungu atakukumbuka, utatoka. Bwana asifiwe. Lakini usitoke kwa hasira, usitoke kwa kiburi. Mungu huwapinga wenye kiburi. Hata utapata gharama kubwa sana ya transition hiyo ya kiburi mpaka Mungu akupeleke sehemu. Unasema nitaacha, Mungu atanipa kazi nyingine. Ndio, Mungu atakupa kazi nyingine, lakini haya yavumilie. Through haya Mungu atakupa kazi nyingine. Bwana asifiwe. Amina. Tawisha kazi. Bidii, nafikiri bidii imeshasemwa sana. Kama kuna adui mkubwa sana katika kazi ni uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Bidii wapendwa. Mchungaji amehubiri sana, nafikiri kwa mafundisho yake pia hata huko nyuma. Je, unafanya kwa bidii? Lakini bidii inaendana na kufanya kwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unataka kuwa tofauti? Kila ninachokifanya ninafagia, ndio. Mimi kazi yangu ni kuwapa watu chai, ndio. Watu wana customer service kwenye kutoa chai. Yaani kuna mtu kazi yake ni kufagia, lakini hivi unajua utampenda bure. Kwa sababu ana heshima, adabu, akiona hivi, sio nini. Mwingine sasa, nyie ndio kila saa mnachafua chafua vikombe. Bwana asifiwe. Amina. Bidii kuwa tofauti, lakini pia kataa uvivu. Jamani, uvivu ni jambo la kuombea, ni vita. Mimi nilishafanya maombi mimi Ayesiga kuacha uvivu kabisa. Yani ile Mungu ninataka kuacha uvivu, mimi ni mvivu. Si tumesema tunajitafakari eh? Kabisa, yani unakuwa honest mbele za Mungu, mimi ni mvivu, ninataka kuacha huu uvivu, ninataka kuuacha, nataka kuwa mchapakazi. Kwa nini? Kwani mbona fulani anaweza anapiga kazi kwa bidii, akitoka hii anafanya hii, akitoka hii na Mungu amekupa hiyo energy. Mungu amekupa hayo akili na maarifa. Uvivu ni adui mkubwa sana. Kila mahali, nyumbani, wapi, uvivu. Bwana asifiwe. Amina. Kuna wakati vijana wengine wanasema, oh, siku hizi watu wengine wanajifanya wanasema, oh, vijana ni wavivu, vijana hawataki kazi, sijui nini na nini. Jamani, uvivu hauna kupepesa macho. Wewe jitafakari tu. Are you using all the potential ambazo Mungu amekupa? Unazitumia kweli? Unazitumia? Hapana. Kwa hakikisha Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Amina. Mungu ametupa haya masaa, kweli anajua kuna muda utapumzika. Kupumzika ni muhimu. Alisema baba hapo mwanzoni, hebu tukapumzike kidogo. Bwana asifiwe. Kupumzika Ni muhimu, lakini kufanya kazi kwa bidii pia ni muhimu. Mimi kuna siku naweza nikalala siku nzima. Siku nzima kabisa. Nikalala, yani ile Jumamosi labda siku sina nini nini nini, nikasema hii ninataka nilale. Kwa nitalala. Nitaamka labda saa 6 au saa 7 na nimeshapanga kabisa siku hii nitalala mpaka saa 6. Sababu nahitaji nipumzishe akili na nini. Lakini kuna saa kunaweza kukakucha hadi asubuhi huko hivi. Bwana asifiwe. Inategemea unafanya nini. Lakini katika kila eneo unalofanya kazi, hebu mwambie Mungu niondolee uvivu. Wewe mwambie tu Mungu niondolee uvivu, niondolee uvivu niweze kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe. Kutumia akili. Somo la akili ni funguliwa sana na masomo aliyofundisha mwalimu, mchungaji, lakini pia na mwalimu Mkumbo, nafikiri wamefundisha hayo masomo. Hebu Mungu atusaidie. Akili ni za kuombea. Na juzi Mwakasege ametoa kitabu nafikiri cha kuombea akili kila wiki. Yaani kila wiki kuna page, kuna kitu cha akili cha kuombea yani. Kila wiki tuziombee akili zetu. Tuna akili nyingi mno. Bwana asifiwe. Tuna akili nyingi mno. Wataalamu wanasema kwenye brain zetu hatujatumia hata asilimia ngapi? Hata asilimia 10 haijafika ya brain ambazo tunazitumia. Tuna akili. Ukitaka ujue Watanzania wana akili. Mnasomaga zile memes vijana? Mnasomaga zile memes zile? Ndio utajua Watanzania wana akili bwana. Kuna mtu anatoa kibonzo kimoja yani mpaka unajisema hivi amewazaje? Hivi amefanyaje? Tuna akili, ni kwamba tu tunazitumia wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitafuta kutumia akili kila mahali, tumia akili. Pale ambapo unaona okay fine, mimi ninafanya kazi labda ni mhasibu, si ndio? Au mimi kazi yangu ni kulea watoto. Umesoma journals ngapi, umeangalia clip ngapi, umeangalia nani za maeneo mbalimbali ngapi za watu wanaolea watoto in a professional way, ili uwe unique, ili uwe tofauti. Kwa hiyo Mungu atusaidie vitu hivi ambavyo ametupa maarifa nini, mitandao nini na nini, hebu tuielekeze. Kuna kitu utatoka nacho. Nimwambie Mungu anaweza akakupeleka mahali ukaangalia tu kitu, ukitoka tu kule kitu amekusemesha. Bwana asifiwe. Tunamaliza kuwa tofauti. Hakikisha una shine. Kuna maneno ya Biblia yamefuata mengi sana hapo, nitawaonyesha, lakini kujifunza kila siku. Asifiwe. Hatujafika, ndio hiyo. Tunajifunzaje? Tunajifunza kwenye mambo mengi. Utajifunza kwenye kusoma. Kuna wengine hawapendi sana kusoma, kama mimi pia sio mpenzi sana, nisijisifie. Unajua vitu lazima uwe tu mkweli. Mimi kwa kweli kusoma hizi manovo nini nini, niwaambie tu ule ukweli, si havikuwaga vitu vyangu, yani sikuzaliwa navyo. Kwa hiyo kwa kweli mtu anayesoma novo huwa kuna sana mshangaa. Yaani napataga, yani nasema, jamani na mimi ningekuwa hivyo. Vitabu mnavyotuandikiaga najitahidigi kusoma, yani najitahidi. Lakini kusema za kweli mimi sio wale kati ya wale wasomaji. Ila napenda kuangalia. Yaani napenda kuangalia. Na kati ya kitu nilichoomba Mungu aniondoe kwenye kuangalia ni movie. Si umeelewa? Nilikuwa naona zinanifanya nisiconcentrate kwenye mambo, nina mambo mengi ya kujifunza na kuconcentrate kwayo. Kwa hiyo huko nimetoka sasa kwenye sijui kuangalia zile series. Unaona kuna zile series mimi na binti yangu pale msichana pale nyumbani anazijua zote, inaanza sijui ipi zile za Azam zile, inatoka hiyo naingia hiyo, inatoka hiyo naingia mpaka saa 5 za usiku. Si ndio? Lakini sasa yeye yale ndo maeneo yake, si ndio? Lakini kweli hata wewe ambaye kweli ni mhasibu au ni nani pale kazini au sijui unafanya kazi gani, una muda wa masaa 5 ya kuangalia movie? Kwa sababu soma vitu vya kwenye eneo lako. Na kama huwezi kusoma, viko, yani huko kwenye mitandao we soma, we angalia tu utavipata. Kuna mtu ataelezea how to do decorations, sijui za nini, how to do what. Kama we ni mpishi sijui wa mambo ya keki na nini na nini, kuna wapishi kule balaa. Jifunze. Kwa soma, soma kila siku. Bwana asifiwe. Uadilifu sitalisema kwa uaminifu wote kwa sababu mama mchungaji amegusia sana pale. Kitendo cha kuwa tofauti kazini kinamaanisha kuwa tofauti na kwenye uadilifu. Niwaambie kwa Tanzania hii, huko sisi makazini tunakofanya, niwaambie hakuna uadilifu. Huo ndio ukweli. Nao ni Wakristo kabisa wanaosema Bwana asifiwe, ambao wakija hapa watagaragara watafanyaje? Kwa swala la uadilifu, mimi nakwambia hakuna. Ni struggle. Ni struggle. Mi ofisini hawajawahi kunielewa mpaka leo kwamba naweza nikasafiri afu nikarudisha hela nikamwambia hii imebaki. Ile mara ya kwanza wananiambia, "Madam, Unarudisha hela? Ni mhasibu huyo. Sijui umenielewa? Ni mhasibu huyo, yani enda anapokea na anaangalia transaction. Unarudisha hela? Sijawahi kuona. Nikamwambia ndio hivyo, ndio sasa uanze kuona mimi narudishaga. Kwa sasa wameshanizoea madam anarudisha. Ila mnaweza mkaenda safari hiyo hiyo moja, madam akarudisha wao wasirudishe. Sijui umeelewa? Yani zimebaki, zilikuwa za matumizi hivi zimebaki, sasa urudishe. Hivi unarudishaje? Unarudisha, una shida wewe. Tena una shida. Si kuna watoto tena, unajua wanakuambia si kuna watoto wengi shida kule, wasaidie. Bwana asifiwe. Sasa waulize nyie hizo za kwenu mlizobaki nazo mmewasaidia wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Uadilifu utakusaidia sana kutunza na kustawisha kazi yako. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwenye swala la kufanya kazi, naombeni msome hiyo mistari, itawasaidia. Unaweza ukapiga picha au unaweza ukafanyaje. Lakini napenda sana Mhubiri 9:10 ambayo inasema lolote ambalo mkono wako utakupa kulifanya, lifanye kama vile hutafanya tena. Huu mstari unaweza ukawa umebeba yote ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yote. Soma huo mstari Mhubiri 9:10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, si ndio? Ukalifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala nini wala nini, si ndio? Ambavyo huko kuzimu tunakoenda. Yaani huko sisi tunakoenda kazi tunapambana hapa. Yaani huu ndio muda Mungu ametupa kucheza, yani hizi ndio dakika 90 zetu. Kipenga kikilia, mwisho wa kazi. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo iwe ni ndoa, sawa? Cheza na hizi dakika 90 ambazo Mungu amekupa. Kama ni pa kujifunza, jifunze. How can I be a better woman? Si ndio? How can I be a prayerful woman? Ninaweza kuwaje fearful woman, respect mume wangu? Ninawezaje? Soma, jifunze, fanyaje, omba, fanya nini? Hizi dakika 90 ambazo Mungu ametupa. Kitu chochote kile ambacho Mungu amekupa kukifanya, fanya kama vile hutakuja kukifanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza hata tu tukaishia tu hapo, nafikiri tosha tu kuwa tumesema kustawisha, si ndio? Ehe. Kwa hiyo mistari yote hiyo itakusaidia. Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi ukafanyaje? Ukakaa juu ya nini? Anasema mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Kama kuna kitu Mungu amekupa usikifiche, si ndio? Huwezi kuwasha taa ukaiweka uvunguni. Hiyo inamaanisha kung'ara, kung'ara, kung'ara. Jamani, kama kuna mahali ambapo wapendwa tumepoa sana ni kung'ara, na kwa kweli tunamwaibisha huyu Kristo wetu. Ninaomba unisikilize, wewe ni mwalimu ni nani, hakikisha unang'ara na wala usiseme. Uking'ara tu watu watamuona Kristo. Biblia inasema, si ndio? Biblia inasema hebu hakikisha kile unachokifanya kionekane, na kikiona kilinki na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi imekuwa principle yangu namba 1. Yaani chochote kile we pambana, pambana. Bwana Yesu hapa ninapambana ni kwa ajili yako, atakushangaza. Ukipata fursa usicheze na opportunity. Wapendwa, wapendwa, tumekuwa watu wa kuogopa. Bwana asifiwe. Tumekuwa watu wa kuogopa. Tunaona kama vile tunajipendekeza, tunaona kama vile yule bwana huwa anajipendekezaga, lakini si shine, si ndio? Na wewe basi jipendekeze ili ukiinuka wewe waseme yule ni anamtii Kristo, kumbe kwa Kristo kuna watu wanaoweza wakashine. Bwana asifiwe. Juzi tumekutana na tulikuwa na kikao na wajumbe wa kamati ya bunge. Ngoja nitoe tu mfano wa mwisho. Tulikuwa na kikao, kwa hiyo tulikuwa tumealikwa na wajumbe wa kamati ya bunge ya mambo ya kilimo, viwanda na nini na nini huko. Tuna mambo yetu tunayapeleka kwao. Lakini sasa wakati tumeingia bungeni hivi, tuko nje ya viwanja, tukamuona waziri wa kilimo anaongea na watu. Nikamwambia wapendwa, fursa. Umeona? Alikuwa anaongea na watu wengine tu hivi. Sisi tumeenda mengi tofauti tofauti ya kilimo, tumebeba na wakulima na nini na nini. Wakasema sasa eti unajua wao walivyoona fursa, unajua wananiambiaje? Tukapige picha na waziri, tukapige picha na waziri. Okay. Mimi nikajipendekeza. Kwa kweli najipendekeza siku hizi. Najipendekeza. Kama ni kujipendekeza tu, najipendekeza na ninafanya hivyo kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Mimi tu nikamwambia Mheshimiwa Waziri, shikamoo. Unajua tuko na wakulima wako hapa. Yaani wakulima wa nchi zote, wa mikoa yote karibu 15 Tanzania wako hapa. Na ni hao wote wanalima mbegu za asili, sio na mmekuja Kwa mwaliko wa nani? By the way, usimuone nimepost picha na Waziri Bashe. Hatujaenda kwa mwaliko wa waziri. Sawa, lakini nikamwambia tuko na wakulima wako hapa. Sasa ile ameshakuwa yule aliyekuwa anaongea naye, nikaona amemwacha, tumeambatana sasa. Tukaenda 1 2, Mheshimiwa Waziri tuna 1 2 3 4, hatujatumwa, sijatumwa wala lakini tuna mambo yetu, si ndio? Ambao tunataka yafanyike. Sisi ni watetezi wa mbegu za asili, zile ambazo watu wameshazisahau za kizamani. Sasa kuna baadhi ya vitu vingi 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 vingi. Nikamwambia alafu hapa mikoa 15 iko represented hapa. Unaona kuna wakulima walikuwa wamebeba vifurushi vya mbegu. Wakulima tunaenda kukutana na kamati ya bunge sijui nini na nini. I say. Akasema nyie watu hatari wanawafahamu, wameshawatafuta. Tukamwambia bado hawajawatafuta. Kwa nini hawajawatafuta? Hapo hapo anapiga simu kwa mkurugenzi wa TARI. Akamwambia mkurugenzi, hawa watu wanaotetea mbegu, kwa nini hamjawahusisha kwenye mambo yenu ya research sijui na nini na nini na nini? Mkurugenzi akaanza kujitetea. Fahamu. Najua utakuwa unamfahamu. Sisemi uongo. Oh, mheshimiwa sijui nini na nini. Sasa ninataka ukutane nao, wako Dodoma. Hebu ongea, chukua namba ya huyu mtu. Kwa wakachukua namba, tukampa namba ya mtu, akachukua namba. Sasa hiyo, sasa hapo huko anaongea, sasa hapo wa picha ndio tukamwambia sasa endeleeni na hizo picha za waziri. Sisi tushamaliza jambo letu. Umeona? Kwa hiyo akampigia simu mkurugenzi wa TARI. Kwa jana tulikuwa TARI makao makuu asubuhi, yule baba akasema mnataka nini? Nitawaandalia hata buffet, nitafanyaje? Tukae tuzungumze. Tumezungumza, tumeweka mipango, tumefanyaje? Mambo yanaisha. A single opportunity. Wenzako anaona cha, mwingine anaona kitu kingine. Bwana asifiwe. Amina. Mungu atubariki. Sidhani kama nitaendelea tena kwa sababu ya muda, lakini hitimisho tu lilikuwa kwamba kutunza na kustawisha, si ndio? Kazi ni wajibu na jukumu letu sote. Na huu wajibu tumepewa na Mungu. Kama Mungu ametupa, hakutupa ili hivi vitu viharibike. Hakukupa kazi ili ndoa iharibike, hakukupa kazi ili ugombane na ndugu zako. Hapana. Mungu anataka hivi vitu vyote viende kwa usawa. Na huyo huyo Mungu anayetaka vitu vyote viende kwa usawa atakupa hekima na maarifa. Na nikwambie, hekima na maarifa na nini, vyote vinapatikana hapa. Bwana asifiwe. Vyote viko hapa. Chukua tu hata neno moja, tembea tu nalo, kwamba linasema nini kuhusiana na kazi, linasema nini kuhusiana na nini. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwa kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Lakini pia kutunza na kustawisha kuna gharama. Bwana asifiwe. Ndio hizo gharama za kwamba unaweza ukachelewa kulala. Kuna watu wengine wanaweza wakakuona labda umeacha kwenda sasa kwenye zile mambesi kila siku, labda utapunguza ili uwe na muda mzuri wa kuangalia familia. Sio kila siku watakuona labda kwenye kwaya, kuna saa utabidi usiende. Kuna gharama za kulipa, kuna gharama. Lakini hizo hakikisha haziendi nje na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Mungu atubariki sana, na mchungaji utaongoza maombi, sisi tuwe tumehitimisha kwa leo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza makofi mengine tena. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana asifiwe. Mama yangu tunafanya naye huduma nyingine mbali na kazi, lakini pia huwa anafanya huduma ya kuwafundisha neno la Mungu, mpango wa maisha masigeli kwenye nyumba zetu. Ilikuwa ni mwezi uliopita, ndio ile ya mwisho. Mwezi huu ndio ilikuwa ya mwisho. Okay. Kwa anakutana nao nyumbani kwake tu, anakaa nao, kihitaji kumpeleka usigeli wako. Basi mwishoni nafikiri tutajitahidi tuwe contact hapa ili walau uwe unapitia status yake utaona anaposti, ukipitia ya kwangu wakati mwingine huwa anaweka. Lakini pia tuna huduma nyingine ambayo yeye ndo huwa anaiandaa na baba ya chuo. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa chuo wanapokaribia kwenda vyuoni, tunawapitisha kwenye darasa. Huwa tunakaa nao siku nzima kama tulivyokaa hivi. Bwana asifiwe. Cha ajabu kila tunapofanyaga huduma muda unakuaga haututoshi. Vitu ni vingi sana vya kuvifanya kuliko muda tulionao.
Mbali na kwamba ni mama kwangu, mbali na kwamba cheo ni kikubwa, hela amenizidi, lakini nikimfundisha huwa anasikiliza. Bwana asifiwe. Moja ya mambo nilimwambia, ukitengeneza slide za kuproject usiweke wide screen. Leo nimeangalia pale haija exceed, imekaa katikati. Kwa hiyo mwanafunzi amefuata darasa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda tukue, tusaidiane. Mi hata nikija ofisini kwako nikikuta kitu kiko rafu, bwana, hii sio sawa. Frame zote hizi hazina kitu. Bwana asifiwe. Kabla sijamsimamisha mama, na eneo lake ni la muhimu sana. Najua unaweza kuwa umechoka kulingana na hali, lakini vumilia kidogo. Saa 12 kamili tunatoka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla sijaenda huko, naomba niseme jambo moja ambalo niliseme kwa utulivu sana. Tunahitaji watu watakao kuwa part huduma. Tunahitaji washirika wa huduma kwa maeneo mawili: maombi na hela yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuweza moja au ukaweza yote. Wewe ndio utatuambia. Wangapi wana namba yangu hapa? Unayo namba yangu? Na mimi nimo kwenye simu za watu jamani, wote hao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kuwa part huduma, tutaiproject hiyo namba hapo muda si mrefu. Tafadhali utaniandikia tu kwamba napenda kushiriki kwenye huduma zenu. Viko vitu vingi tunatamani kufanya, lakini hatuna nguvu kubwa sana ya fedha. Kwa mfano, hili ni wazo ambalo tumeanza nalo mwaka huu. Nikikuambia kamati, hata wewe hujui kwamba ni wanakamati. Bwana asifiwe. Yaani hata wenyewe hawajijui kwamba ni wanakamati. Dadangu, unajijua kwamba wewe ni kamati? Si unaona anashtuka. Lakini kuna vitu tayari kanisaidia kufanikisha. Mwanakamati mwingine ni huyu tuko naye hapa mpaka saa 5 jana. Na hata sijamwambia kwamba ni mwanakamati, ila anajua vyombo vilifikaje. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanakamati mwingine ni yule kule, mpaka simu nyingine anabidi azikimbie. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani tumekaa kwa namna fulani ambayo tunatamani tuiorganize ikae vizuri, tukiwa na jambo tuliweke sawa. Kwa huko ndani kama utasikia hivyo, karibu. Kwa mfano, mwezi wa 7 tunataka tuanze huduma ya vijana. Hii itafanyika kanisani kwetu. Tumekusudia tupate vijana 20 waliokata tamaa ya maisha. Tukae nao kila Jumamosi kwa muda wa miezi 4, wao wanakuja kanisani. Tukae tu tupeane. Tumeanza kabisa na curriculum nzuri kabisa, ina mafunzo mazuri. Tutakapoanza kuitangaza mtaona, mtaisikia. Yaani na wewe unaweza ukatamani kama na wewe uje ujifunze hivi. Lakini tunawataka wao tuwasaidie wainuke. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunacho kizazi, yani wapo watu wamekaa. Juzi mama mmoja ameniletea kijana wake. Kijana analalamika, mimi sipendi, lakini ndio niko hapa nimejikuta. Kwa hiyo inabidi tukae naye, fanya hivi, fanya hivi. Tunatamani tuwe na hiyo platform. Sasa peke yetu hatuwezi. Kweli tunafanya kazi kama hawa wanajua, tunaweka fedha nyingi sana. Mama anajua mpaka privilege nyingine huwa inabidi nizikate. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lakini ni makusudi tu, kuna vitu fulani tunataka tuviinue. Kwa hiyo ukisikia huko ndani, kwa si chochote ulicho nacho, wewe utasema, utatuandikia tu hapo kwamba mchungaji, mimi nataka kuwa mshirika kwenye eneo hili, nitaweza hiki, nitaweza hiki. Bwana asifiwe. Tunapokuwa na matukio kama haya, tutashare, tutakuambia kwamba tuna hiki na hiki na hiki. Jina la Bwana lihimidiwe. Alafu utaangalia kwa uhuru kwamba wapi naweza kugusa. Bwana asifiwe. Hebu simama kidogo basi ujinyooshe wakati mama anasogea hapa.